Hali bado sio kuridhisha, ambapo kufikia Jumatatu jioni idadi ya maambukizo mapya imefikia watu zaidi ya 40,000 huku vifo vikifikia 357 ndani ya saa 24 huko nchini Uingereza. Idara ya huduma za afya Uingereza imesema idadi ya watu wanaotibiwa virusi vya korona hospitalini imefikia watu zaidi ya 20,000, ambao ni kubwa kuliko kipindi kilichopita cha maambukizo makubwa ya mwezi Aprili mwaka huu. Maofisa wa afya wa Wales Scotland pia wamesema wapo hatarini kukabiliwa na wimbi jipya la maambukizi makubwa na miundombinu ya afya kuzidiwa. Takwimu za jana za maambukizo mapya ziko juu kwa kiwango kilichoripotiwa na serikali ya Uingereza kwa siku moja sasa, ambapo kimepindukia watu zaidi ya 40,000. Hata takwimu za sasa zinaweza kuwa juu zaidi kwa sababu baadhi ya takwimu za kipindi cha Krismasi hazijakamilika kwa sababu baadhi ya huduma za upimaji zilisitishwa hospitalini huko Wales, Scotland na kusini mwa Uingereza ambako taarifa za kuzidiwa kwa wagonjwa zimeripotiwa. Nchini Afrika Kusini, katika hotuba yake aliyotoa kwa njia ya televisheni, rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa ametangaza kurejeshwa kwa hatua za kukabiliana na maambukizi zilizoanza mara moja.
To wear a mask in a public space. A person who does not wear a mask covering over their nose and mouth public place will be committing an offense.
Hatua hizo ni pamoja na marufuku ya kutotoka nje usiku, marufuku ya uuzaji pombe, kufungwa kwa migahawa yote na zuio la mikusanyiko ya watu, wakati ambapo maambukizi yakipindukia zaidi ya watu milioni 1.
A person who does not wear a mask will be arrested to wear a mask in a public space.
Chama cha wafanyakazi cha Afrika Kusini kinachowakilisha wauguzi na madaktari kimeonya kwamba mfumo wa afya wa taifa hilo uko karibuni kuzidiwa na mchanganyiko wa idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19 na wagonjwa wengine wanaohitaji huduma za dharura.
A person who does not wear a mask covering over their nose and mouth in a public place will be committing.
Huko Marekani, wakazi wa jimbo la Washington DC wamejipanga katika foleni kupima COVID-19 baada ya kurejea likizo ya Krismasi. Marekani inaongoza idadi ya maambukizi zaidi ya watu milioni 19 ambao wamepimwa na kuthibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Katika hatua nyingine, Ubelgiji imeungana na mataifa mengine ya Ulaya katika uzinduzi wa kampeni ya chanjo, ambapo mataifa mengi ya Ulaya yalizindua kampeni hiyo siku ya Jumapili, huku mataifa mengine ya Canada, China, Singapore na Saudi Arabia nayo yakiingia katika kampeni hiyo. Wakati hayo yakijiri, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba majanga zaidi makubwa yanaweza kujitokeza siku za usoni, na hivyo ulimwengu unapaswa kuchukuliwa kwa uzito suala la kujiweka tayari.